Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco kutoka umefanya mujarabu kweli kweli. Karibu kunako show za kibabe, show za Data Sports. Hakika no bla bla. Niko naye bwana Yusuf Katala Mbula mwamba kweli kweli kutoka Tabora. Kubwa zaidi tutakwenda kumulika kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya Vital'O kutoka pale Bujumbura, Burundi. Mchezo huo utapigwa muda mchache kutokea sasa katika viwanja vya Azam Complex Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Ni kivumbi kweli kweli. Kumbuka mchezo wa kwanza Yanga bwana waliibuka na ushindi mkubwa mno wa mabao 4-0. Watoto wa mjini Wita Vital'O bwana walikula miguu ya IST, miguu ya gari yoyote ile ambayo ikitembea inakwenda vizuri. Katalambula.
Naam.
Njema mzee wangu, afya yako ni vizuri,
Nashukuru Mungu. Mungu anatenda vile ambavyo yeye amepanga.
wala hulalamiki?
Silalamiki hata kidogo.
Ndio. Bwana, mimi na Yusuf Katalambula, kabla hatuja kutazamia kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wao dhidi ya Vital'O ya Burundi, taarifa njema ni kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo na zile zenye mfano wa kigae na matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari, usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua mabati wewe atakuja kuenjoy kijana wako ruksa bwana. Sio unanunua bati mvua ikinyesha ndani mpeche mpeche. Unanunua bati baada ya miaka 2 haujui bati ulionunua lilikuwa na rangi gani, njano, nyeusi, kijani, nyekundu, shughuli. Waarabu wanasema mafu shughuli, Katalambula. Kwa hiyo njoo Bati Quality bwana, ili upate bati zilizo bora. Katalambula Yusufu.
Yes.
Bana, muda mchache ndio ambao umebaki kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano Yanga na Vital'O ya pale Burundi.
Yes.
Mchezo wa kwanza Vital'O wakiwa nyumbani walikubali kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, mabao 4-0. Mchezo huu kuna kikosi ambacho kinakwenda kukabiliana nao hawa majamaa. Tupe kikosi cha Yanga kuelekea kwenye huo mchezo ambao watakwenda kumaliza kazi pale pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam.
Majira saa 1 katika dimba la Azam Complex Chamazi ndo utachezwa mchezo wa Young African dhidi ya Vital'O, lakini kubwa zaidi lazima watu watambue kama ambavyo wao wenyewe wanautambua Young Africans na watu wengine wote, ni mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CAF Champions League.
Yes. Ndio. Okay. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kwenye ufunguzi wote lazima kutakuwa na ceremony, kwa maana kutakuwa na sherehe mbalimbali, kwa maana Young Africans mechi badala saa 10 imepelekwa saa 1 ili kupisha kupata burudani ya mziki kabla ya kupata burudani ya football.
Very sure. Yes. Ndio.
Tumeona wasanii kadha wa kadha wamewataja kwamba watakuwepo.
Yeah.
Tukienda kwenye burudani yenyewe ya soka, kwa maana Miguel Gamondi lazima ataweka wachezaji ambao watawapa mashabiki burudani ili kukamilisha kile ambacho kinazungumzwa. Kwa maana hiyo basi tunaweza tukaiona first 11 ya Miguel Gamondi, kwa maana wachezaji wake wote ambao watu wengi wanatamani kuwaona watakuwepo.
Yes. Okay.
Kasolo Jean Otos Baleki pamoja na Shedrack Isaka Boka ambao hawa ICT zao zimechelewa, kwa maana hiyo walikosa mchezo wa kwanza na mchezo huu watakosa.
Ndio.
Kama atafanikiwa kuvuka, basi mchezo unaofuata tunaweza tukashuhudia kama mambo yatakuwa yamekaa sawa.
Okay.
Sasa kikosi ambacho ataanza nacho mwalimu Miguel Gamondi, golini atakaa Djigui Diarra kuhakikisha kwamba anaondoka akiwa na clean sheet na inawezekana hivyo.
Yes. Ndio. Yes.
Ameprove kwenye mechi nyingi tu Djigui Diarra. Ukija kwenye upande wa fullback namba 2, yule yule siku zote Kwasa Attohoula Yao amekuwa akifanya bora sana katika eneo hilo, kwa hiyo tunaweza tukaenda kumshuhudia tena akiendelea kufanya yake ambayo anafanyaga siku zote.
Ndio. Yao.
Upande wa kushoto kukosekana kwa Shedrack Isaka Boka, tunaweza tukamwona Nickson Kibabage akaenda kukaa kwenye eneo hilo la kushoto.
Yes. Yes.
Mabeki wa ndani Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job watakuwepo katika eneo la ulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa safu ya ulinzi imeshiba kweli kweli. Kwenye eneo la namba 6 Ansan Hero, kiungo ambaye anafanya makubwa alafu aimbi, si mwingine ni Khalid Aucho, anatoka daktari wa mpira, anatoka kwenye ardhi ya Tengetenge, rafiki yake na Brian.
Ndio. Shujaa asiyeimbwa huyo bwana. Daktari wa mpira, very sure. Yes.
Atakaa hapo katika eneo la namba 6.
Okay.
Namba 8, leo hii namuona mwalimu akienda kuanza na Mr. Chamazi Complex, ama unaweza ukasema Mr. Telephone, mzee wa kupiga simu kama kawaida yake.
Ndio, Mudathir Abbas.
Mudathir Abbas Yahaya atakaa kwenye eneo la namba 8.
Namba 8, okay.
Yes, tukija kwenye Eneo la namba 10 Stefan Kiazizi atarudi kwenye eneo hilo la namba 10.
Yes.
Winga moja atakaa Pacome Peodoh Zouzoua, winga pili atakaa Maxi Nzengeli Mpia. Kwenye namba 9 yule yule mwana mfalme Prince, au mwana mfalme ndio hivyo tulirekebisha, wa mfalme ni mwana mfalme.
Prince Mpumelelo Dube. Mwamnyanyi amesema sio mwana wa mfalme, hapana, ni mwana mfalme, maanake tayari yuko kwenye familia ya kifalme, mwana mfalme. Umeelewa vizuri eh?
Yes, sio mchezo.
Kiswahili lugha yetu ujue, mambo mazito. Ndio.
Atakaa kwenye namba 9 kwa maana hiko ni kikosi ambacho Young Africans wanataka kusecure hiyo nafasi.
Ndio.
Magoli 4 ni magoli mengi, lakini tumeona mara kadhaa kuna timu ambazo zinafunga magoli 4 lakini mwisho wa siku anakuja kutolewa. Tumeona Mufulira Wanderers alipigwa hapa na Simba baada ya kutangulia magoli mengi.
Yes.
Kwa hiyo Miguel Gamondi ataanza na kikosi hicho, walau kama atapata goli 4 zingine zikatimia 8 hivi, inakuwa na uhakika kwamba huyu tena ameshafuzu.
Okay. Yes.
Sasa hapo unaweza ukapumzisha baadhi ya watu ukaongeza burudani.
Ndio.
Ndio hapo tunaona kina Clatous Chota Chama, tunaweza tukamwona Wanda Kid hapo, bwana mdogo ambaye anaimbwa sana na matimu Nkane.
Nkane hatari kweli kweli.
Tunaweza tukamwona pia Clement Walid Mzize, Mr.
Clement Walid Mzize.
Jina lambo wamempa vilabu vingi sana vinamhitaji, tunaweza tukamwona na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo hiko ndio kikosi ambacho nakiona Miguel Gamondi ataenda kwanza nacho siku ya leo.
Ndio, ni kikosi hicho kuelekea mchezo wa marejeano kati ya Young Africans dhidi ya Vital'O kutoka pale Bujumbura, Burundi. Young Africans wao wanatokea Dar es Salaam, Tanzania. Ni kivumbi kweli kweli. Mchezo wa kwanza Miguel Gamondi alionyesha ukomavu wa kikosi cha Yanga baada ya kuwapiga timu hiyo mabao 4-0. Leo nini hasa ambacho tunakwenda kukishuhudia? Kikosi kama walivyosikia, golini ni Djigui Diarra, nambari 2 Kouassi Attohoula Yao, nambari 3 bwana mdogo kutoka Morogoro mji Kasoro Bahali Kibabage, nambari 4 na 5 pale yuko Dickson Job kutoka Morogoro, lakini yupo kijana ambaye anavuka maji kutoka visiwani Zanzibar, Koplo Ibrahim Abdullah Bacca. Nambari 6 pale yupo Khalidi mwana wa Aucho, lakini nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 Mudathir Abbas Yahaya, kiungo huyo pia ambaye na yeye anavuka maji, nambari 8. Nambari 9 yuko yule yule mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Wakati huo nambari 10 ni Stephane Aziz Ki, mtu na mafunguo yake taoni, huku nambari 11 yupo mwamba mwenye kupakapaka rangi mpira, si mwingine bali ni Pacome Peodoh Zouzoua. Hicho ndicho ambacho kikosi na kikileta makubwa kweli kweli. Nyakati zote hizi ulikuwa nami naitwa Nicholas John, lakini nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Jaba Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5 mzigo wako unakuwa umepokea. Gharama zake ni kitonga mno, alafu mzigo unafika kwa wakati. Umeona eh? Hata hizi jezi hizi za Samakiba Foundation wao ndio ambao wamezitengeneza, na kwa kuthibitisha hilo bali na kuzitengeneza na kusafirisha, pembeni hapa kuna chapa ya Jaba Solutions International Trade. Bana, hatari kweli kweli hapa. Umeona eh? Hizi jezi zinatumika kwenye mashindano ya Samatta na Alikiba.
Tumeona. Kwa hiyo ukiona umeagiza mzigo afu katika kile kifungashio chako kaona logo, basi ujue ndio yenyewe Jaba.
Logo hii hapa, jua wenyewe hawa. Hawa ndio hatari.
Apigwe mtu.
Apigwi mtu. Kwanza gharama kitonga, mzigo unafika kwa wakati.
Sahihi.
Ndio, nilikuwa naye bwana Yusuf Katala Mbula, mtoto kutoka mbali huko hatari kweli kweli, Tabora mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kulizungumzia kabumbu. Nyuma ya kamera kijana mmoja kutokea Usukumani, Brian James. Kwa heri.
Cowboy.